Hii ni Mitikasi Leo, makala kutoka BBC Yaliyomo. Msaada wa chakula kutoka Ukraine hatimaye wawasili Ethiopia. Baadaye chanjo mpya ya kupunguza vifo vya malaria ifikapo mwaka 2030 na hatimaye kutokomeza ugonjwa huo mwaka 2040 yazinduliwa. Kisha tunatupia jicho mchango wa uwepo wa makazi nafuu katika kuchangia ukuaji wa uchumi na ustawi wa kijamii. Mbashara kutoka Nairobi, Kenya. Twende kazi. Naam, hujambo popote ulipo, karibu katika toleo la leo. Makala yanaangazia habari za biashara zinazokuhusu, uchambuzi wa kina na mahojiano. Ni lynace Mwashigadi. Tuanze taarifa zetu kutoka upembe wa Afrika ambapo ngano iliyokusudiwa kuleta afueni kwa wanaokabiliwa na baa la njaa imewasili Ethiopia. Aidha, chakula cha msaada cha tani 23,000 ambacho kilipakuliwa nchini Djibouti wiki moja iliyopita kilisafirishwa hadi Afrika kutoka Ukraine na meli inaitwa MV Brave Commander. Hii ni baada ya Ukraine na Urusi kuafikia makubaliano na Uturuki na Umoja wa Mataifa mwezi uliopita kufungua ukanda unaoruhusu usafirishaji wa chakula. Ngano hiyo inakusudia kuzalisha au kulisha watu milioni 1.5 nchini Ethiopia kwa mwezi mmoja. Ethiopia pamoja na nchi nyinginezo katika ukanda huo zinakabiliwa na ukame wa muda mrefu. Nchini Somalia, baadhi ya maeneo ya nchi yametangazwa kushuhudia baa la njaa na vita vya Ukraine vimeongeza gharama ya juu ya bei ya vyakula na mfumuko wa bei. Kulingana na Benki ya Maendeleo ya Afrika, mfumuko wa bei ya chakula katika bara unasimamia asilimia 40. Lakini je, chakula hiki cha msaada kitatoa afueni yoyote kwa mamilioni ya Afrika wanaokodolea macho njaa? Na mawali nimezungumza na Donald Mmari, mkurugenzi mkuu wa REPOA. Nilianza kwa kumuuliza iwapo ujio wa shehena ya pili ya nafaka italeta afueni kwa mataifa ambayo yanakodolea macho baa la njaa. Tumsikize.
Inaweza kuleta ahueni kidogo kidogo sana, kwa kuwa nadhani mahitaji ya chakula ni makubwa sana na hatufahamu kwamba lini shehena nyingine inaweza ikaingia, lakini mahitaji ya chakula ni makubwa, hali ya hewa bado ni mbaya. Kwa hiyo inaweza kuleta ahueni kidogo, sio sana.
Na tutarajia kwamba bei ya chakula itashuka, hasa ikizingatiwa kwamba mfumuko wa bei ya chakula inasimamia katika asilimia 40 barani.
Sidhani kama itapungua kwa kipindi cha muda mfupi na kwa ajili ya shehena moja tu. Itategemea sasa wingi wa upatikanaji wa nafaka, na hatuelewi kwamba vita hivi, mgogoro huu utakwisha lini, na wedha na shehena nyingine zitaendelea kufika kama ambazo zilikuwa zinafika wakati wa kabla ya vita. Na pia hali ya uzalishaji wa chakula bado ndani ya Afrika bado ni mbaya kutokana na hali ya hewa, lakini pia uzalishaji duni unaotokana na wakulima wengi wadogo wadogo kutumia zana pamoja na teknolojia ambayo ni duni. Kwa hiyo uzalishaji bado ni mdogo. Nadhani kutokana na hali ya hewa bado bei zitaendelea kuwa juu kwa kipindi cha muda wa kati.
Na ujio wa shehena hii umeleta afueni tuseme kidogo, na labda ile matarajio ya kwamba huenda ikawa ndio mwanzo wa hali kurudi sawa. Unaona labda swala zima la mnyororo wa ugavi utarejea katika hali yake ya kawaida?
Mimi nadhani ni jambo ambalo litachukua muda kidogo, kwa sababu bado mapigano yanaendelea. Hatuwezi kufahamu kwamba upande mmoja utaamua nini. Unaweza kukuta kwamba shehena hiyo imekuja, baadaye shehena zingine zikazuiliwa. Hatuna uhakika na hilo. Lakini kimsingi nadhani minyororo ya thamani, kama nchi zingine zitaweza kuongeza uzalishaji na tukaona kwamba hata shughuli za uchukuzi ambazo zimevurugika sana duniani kwa sasa kutokana na janga hili la corona, lakini pia upatikanaji wa mafuta kuwa mgumu na bei za nishati hiyo kuongezeka, bado nadhani gharama inaendelea kuwa juu, na hadi hapo ambapo nchi za Afrika zitakuwa zimepata maeneo mengine ambayo yanaweza kuagiza chakula, lakini pia kuongeza uzalishaji ndani ya nchi, ambayo ndio jambo la muhimu sana katika kuhakikisha kwamba bei ya vyakula ndani ya bara la Afrika inapungua.
Naam, kwa sasa tupe macho taarifa zingine za biashara kutoka barani Afrika na kimataifa. Chanjo mpya iliyo na uwezo wa kupunguza vifo vinavyotokana na malaria ifikapo mwaka 2030 na kutokomeza kabisa ifikapo mwaka 2040 yazinduliwa na wanasayansi walioitengeneza. Aidha, tamko hilo lilitolewa baada ya jaribio kadhaa za chanjo hiyo kufaulu barani Afrika. Mtengenezaji mkubwa zaidi wa chanjo duniani, taasisi ya Serum ya India, imekubali kutengeneza dozi milioni 200 kwa mwaka. Alafu rais wa zamani wa Afrika Kusini Jacob Zuma amemshtaki mwanahabari na mwendesha mashtaka ya umma anayeongoza kesi ya ufisadi dhidi yake. Zuma anatuhumiwa kwa kushiriki ufisadi mwaka 1999 katika mkataba wa silaha wa milioni ya dola. Zuma alianzisha uchunguzi wa kibinafsi kuhusu ripoti yake ya matibabu baada ya kuvujwa na mwendesha mashtaka wa umma Billy Downer, ripoti iliyochapishwa na mwanahabari huyo. Alafu Tanzania imepuuzilia mbali madai ya kusitisha utoaji wa vibali vipya vya kuuza mahindi nje ya nchi kutokana na ongezeko la uhaba katika ukanda huo na kuwataka wafanyabiashara kutoka nchi jirani kufuata taratibu. Wasagaji wa mahindi kutoka Kenya walidai kuwa nchi hiyo iliacha kutoa vibali wiki jana na kunyima fursa ya uingizaji nafaka hiyo nchini Kenya. Hii ni Mitikasi Leo kutoka BBC itakayoangazia hivi punde mchango wa uwepo wa makazi nafuu katika kuchangia ukuaji wa uchumi na ustawi wa kijamii. Tusonge mbele. Makazi huchangia pakubwa katika kukuza uchumi na katika ustawi wa kijamii. Nyingi ya nchi Afrika kwa sasa zinakabiliwa na tatizo la makazi ya bei nafuu ikiwa na uhaba wa makazi milioni 51. Tupigie kurunzi swala hili, chukulia mfano wa Nigeria ambapo watu zaidi ya milioni 14 wanaishi katika mitaa duni. Aidha, hali ni sawa nchini Ghana ambapo kuna hitaji la makazi takriban milioni 1.7. Na kwingineko Afrika Kusini hitaji la nyumba ni milioni 3.7 huku nchini Kenya ikiwa milioni 2. Makadirio yanaonyesha kuwa sekta ya nyumba barani inahitaji uwekezaji wa angalau dola bilioni 2.5 kila mwaka. Misukosuko ya kiuchumi inayotokana na COVID-19, mfumuko wa bei za bidhaa duniani kutokana na vita nchini Ukraine imetatiza mwendelezo wa miradi ya maendeleo barani Afrika. Aidha, asilimia 59 ya idadi ya watu walio mijini katika maeneo au eneo la kusini mwa jangwa la Sahara wanaishi katika mitaa ya mabanda. Sasa awali nimezungumza na Maurice Makolo, mkurugenzi wa shirika la kimataifa la makazi. Nilianza kwa kumuuliza itachukua nini kufanya hatua ya kukodi nyumba barani Afrika kuwa nafuu. Tumsikize.
Tunahitaji sheria na sera wezeshi. Jambo la kwanza. Jambo la pili, tunahitaji ushirikiano mwafaka kati ya serikali, mashirika ya kibinafsi na mashirika yasiyokuwa ya kiserikali, taasisi zisizokuwa za serikali. Tatu, tunahitaji uvumbuzi wa teknolojia ya hali ya kisasa pamoja na bidhaa ambazo zinahakikisha kwamba kila mtu anapohitaji kujenga nyumba yake ama tunapohitaji kujenga nyumba kadhaa tunayajenga kwenye tunapotumia bei ya rahisi.
Labda sera wezeshi unazozungumzia ni zipi na zinaweza kuleta suluhu ambapo watunga sera barani Afrika wanaweza kuziangazia kwa kina ili kuweza kuhakiki kwamba makazi yanaweza kuwa nafuu na wengi barani Afrika wanaweza basi kuwafikia makazi haya?
Swala hili ama sekta hii ya ujenzi ama nyumba za bei nafuu zinauiana kikamilifu na sekta nyingine husika. Mfano, afya. Pili, muundombinu. Tatu, uchumi. Nne, watu ambao ama tuseme wa sekta ya wana youth. Kumaanisha kwamba tunapotoa sheria ama tunapotunza sheria ni hakikisha kwamba tunafanya uwiano wa kikamilifu. Ndio sasa tunapoweka nafasi zote, kila mtu anafahamu kwamba sheria inahitaji hivi, mikakati ambayo tunajenga pia inawezesha.
Labda ni mambo gani ambazo sekta hizi mbili zinaweza kuangazia kwa kina ili kuhakikisha kwamba zinafikia makazi nafuu?
Tunazungumzia uvumbuzi wa teknolojia mwafaka. Tunapoanza kuzungumzia uvumbuzi wa teknolojia mpya, bila shaka pia tunahitaji sera ambayo itawezesha serikali, benki na mashirika mengine ya kifadhili kuhakikisha kwamba wanahusika kwenye jambo hili ili bei ya kila kitu ziende chini.
Na kwa kiufupi zaidi, ni nini kinafaa kufanyika ili kuziba mwanya au pengo la ongezeko la hitaji na vile vile kuwafikia kwa hitaji hili la nyumba nafuu?
Tuhakikishe kwamba Serikali zinaondoa pingamizi ambazo zipo kwenye njia za watu kuwa na hati miliki kwa shamba ili waweze pia kujenga nyumba wanazohitaji kweli.
Tuachana na hayo, nusu ya pato la kitaifa la Sierra Leone linatokana na kilimo. Asilimia 60 ya watu wanajihusisha na kilimo na wengi wao ni wanawake. Wengi hulisha au hujilisha wenyewe, lakini kuna kundi la wanawake linalobadilisha hali ya mambo. Suluma Kasim anatueleza zaidi.
Katika jamii ya Matagelema iliyo kusini mwa Sierra Leone, kundi la wakulima wanawake wameligeuza eneo oevu ambalo lilikuwa halitumiki na kuwa mashamba ya mpunga yaliyostawi. Hivi sasa mashamba haya ndiyo yanayopatia kipato chao. Mwaka 2020 kundi la kina mama wasiokuwa na waume na wajane ambao wanataka kuzilisha familia zao walijikusanya pamoja na kuunda ushirika wa Matagelema. Baada ya miaka 11 ya vita vya wenyewe kwa wenyewe na ugonjwa wa Ebola, wanawake wamekuwa wajane na wasichana walilazimika kuacha shule mapema.
Kwa kweli haikuwa rahisi mwanzoni. Watu walikuwa wakitudhihaki kwamba tunapoteza muda wetu bure, lakini sasa wote wanaona haya wakituona tunauza mpunga.
Katika eneo hili la nchi, ukulima na biashara ndogo ndogo sokoni kawaida huwa ni kazi za wanaume, lakini sasa mambo yamebadilika. Wamesaidiwa na shirika la mpango wa chakula duniani WFP na serikali. Wanawake hawa wakapatiwa mafunzo na rasilimali ili kuwasaidia kuimarisha biashara yao ya kilimo.
It's a multifaceted project that team farmers where
Ni mradi wenye manufaa ambao umewafanya wakulima katika maeneo yale kuweza kujitegemea wenyewe. Tunaona wazi faida ya umilikaji walionao katika mradi huu.
ownership of the project.
Kiasi cha asilimia 60 ya watu wa Sierra Leone wanategemea sekta ya kilimo, lakini kwa kiwango kidogo. Serikali imekisia kwamba hekta 260 ya maeneo yenye majimaji, maeneo ya oevu, yanaweza kugeuzwa na kuwa mashamba ya mpunga. Hii ndio sababu serikali inataka wakulima wengine kufuata mfano wa kundi hili.
Haya, na iwapo ilikupita, wizara ya ugatuzi nchini Kenya imewaonya magavana wapya dhidi ya kutumia rasilimali za umma kupigia au kulipia ujumbe za pongezi kwa rais mpya wa taifa hilo katika matangazo ya magazeti. Katibu katika wizara hiyo Julius Korir alisema taarifa hizo za pongezi zinafaa kutumwa katika mitandao ya kijamii na fedha hizo kutumika kutoa huduma muhimu. Alafu idara ya forodha nchini Nigeria imenasa sehemu za ume 7,000 za punda katika uwanja wa ndege mjini Lagos. Sehemu hizo za wanyama zinaaminika kuwa kusafirishwa kwenda Hong Kong, Uchina. Shehena hiyo inakadiriwa kuwa na thamani ya dola milioni 478. Mwisho mwa mitikasi hii leo, makala kutoka BBC ni Lynace Mwashigadi. Hadi wakati mwingine.